Much for allowing me to bully you. Asante sana. Mwambie mpigie makofi huyu jamaa. Haya, tuko na
Kuja kwa hii shule na Mheshimiwa Kapondi 8 months ago. Hii shule ilikuwa mbaya sana. Ilikuwa shule ya matope, mabati ilikuwa imeshika kutu, shule ilikuwa karibu kuanguka. Na huyu Michael Joseph amekuwa rafiki yangu kwa zaidi ya miaka 30. Alikuja kwa ofisi yangu akaniambia anataka kutusaidia kujenga shule. Nikaita Mheshimiwa Kapondi, tukaongea, tukakubaliana tulete hiyo pesa hapa shule ya Tororo. 60 million. Toroso. Tulikuja hapa tukalay foundation. Sasa ile naona hapa ni kama university. Shule maridadi, wameweka desks za watoto kukalia na kila kitu wametufanyia. Sasa kazi ni kwenu wazazi na wanafunzi. Wazazi kuhakikisha watoto wanaenda shule, wanafunzi kuhakikisha mnasoma kwa bidii. Tutaendelea kufanya kazi kusaidiana na rais wetu. Mheshimiwa Rais, hapa Bungoma, Safaricom pia nimejenga shule kama hii from scratch huko Naitiri. Wamejenga shule ingine kule Bumula na wanaendelea kutusaidia kila mahali. So Michael Joseph, our friendship has not been in vain. Ya mwisho tumesemea pale Cheptais, wazazi wa Mount Elgon mshikilie kilimo. Rais alimteremshia mbolea kutoka 7,000 mpaka 2,500. Sasa tushikilie kilimo kabisa, tukilisha Wakenya wengine tunaweka pesa mfukoni. Sisi wananchi wa area hii tulikuwa tunahangaishwa mambo ya kushika vipande. Rais amesema vipande vinapeanwa bila masharti, bila malipo. Na mimi nataka kuhimiza watoto wakifika darasa la mwisho secondary wapewe vipande ndio watoke shule kwenda nyumbani. Kwa sababu bila kipande hata kuingia university kupata loan ya university na mambo ingine ni shida. Kwa hivyo ndio Kapondi muhakikishe hiyo inafanyika. Asante sana Mheshimiwa Rais, wacha mwingine ashika usukani.
Haya. Wacha nimuite Kapondi kwa niaba ya wao viongozi wengine.